Watoto wake wanapotaabika, wanapokuwa wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali vya mwovu shetani, anasema Bwana huwafungua, Bwana husikia vilio vyao, husikia maombi yao na ushuka kuwafungua watoto wake. Bwana apewe sifa.
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Leo tutaongea na Bwana na Bwana atasikia.
Nitakwenda niwaite na wengine, niwaonyeshe uzuri wa Bwana.
Tunapaswa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, maana ametuumba sisi watoto wake, anatuhitaji tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Lengo na kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni mwanadamu aishi na Mungu wake milele na milele. Japo shetani hapo kati aliingia ili auharibu mpango wa Mwenyezi Mungu, na kweli wanadamu tukamchagua shetani pale tulipokuisikiliza sauti yake na tukala tunda tulilokatazwa. Bado kama tulivyoangalia jana, Mungu wetu kwa sababu ni Mungu mwenye pendo kubwa hakututupa, hakuumba mwanadamu mwingine bali mimi na wewe, hao wa dhambi hao, kama ambavyo leo sisi tunavyofanya kwa watoto wetu wanapojichafua. Nimeshuhudia wakina mama, wakina baba hawamtupi yule mtoto, badala yake wanaweka maji, na hilo linanitia moyo sana, hasa kwa huku sehemu ya baridi ya namna hii. Mama anayejali utamkuta ameandaa kabisa maji yako pale kwenye thermos, maji ya moto, kiasi kwamba mtoto wake akijichafua kwa wakati wowote, amejisaidia kwenye nguo, utasikia mama anasema, mwanangu, ninakupenda sana, usiwe na wasiwasi, nilishajiandaa kwa ajili yako. Ataweka maji ya moto kwenye beseni, atayachanganya yawe ya uvuguvugu, na mtoto wake ataoshwa tena vizuri kabisa, atabadilishwa nguo. Mama akionyesha anamjali, anampenda mtoto wake, ule uchafu huwezi ukalinganisha na thamani ya mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikiwa ninyi wakina mama, wakina baba ambao ni wadhambi mnaweza kutenda mambo mema hivyo, iweje Mungu aliyewaumba kwa mfano na kwa sura yake? Je, ninyi si vitu vya thamani kabisa mbele yake? Ndivyo ilivyo kama tulivyoangalia jana. Leo tutaendelea tena kuangalia Bwana anatuambia nini katika sikukuu hii ya vibanda kwa mwaka 2020, kambi hili la Same. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 na ile aya ya 25, neno la Bwana linasema hivi: ndipo nikaanguka mbele za Bwana siku zile 40 usiku na mchana nilizokuwa nimeanguka nchi, kwa kuwa Bwana alisema atawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika aya hii, Musa anaeleza juu ya kazi aliyokuwa amekabidhiwa, kama ambavyo tumeendelea kuangalia tangu mwanzo. Bwana alimkabidhi kazi nyeti kabisa ya maana, ya muhimu, kuhakikisha kwamba anawaongoza ili jeshi lake kubwa la wana wa Israeli kutoka huku Misri kuelekea katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Na wakiwa humo jangwani, wa Israeli walimwasi Bwana kabisa kabisa, wakatenda maovu, mambo ya ovyo. Bwana alipoangalia akaona kwa kweli hawa sitawaingiza katika nchi niliyoiahidi, na badala yake nitawaangamiza wote. Na anapomwambia Musa jambo hilo, Musa akamsihi Bwana. Musa akaona ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Bwana, itakuwaje? Watu uliowaahidi, watu ambao wametoka wa Misri wanafahamu kwamba watu wako umewajali, umewapenda upeo, umewatoa kwenye dhiki waliokuwemo, na sasa unaongoza katika nchi ya ahadi uliyowaahidia. Itakuwaje Bwana utakapowaangamiza katika jangwa hili? Musa akapomoka kifudifudi, akatangaza kufunga, akamlilia Bwana siku 40 usiku na mchana, asubuhi na jioni. Anaendelea kumsihi Bwana, anaendelea kumlilia Bwana, Bwana asiliangamize taifa lake. Najiuliza mchana wa leo, tuwapate wapi viongozi wa namna hii Watakaosimama imara, watakaomsihi Bwana hata kama alikuwa amekusudia kuangamiza taifa, alikuwa amekusudia kuiangamiza umma ya dunia, kama leo jinsi ilivyo korona inavyotesa watu, inavyosumbua watu, akasimama shujaa mmoja, hodari mmoja kama Musa, akatangaza kumlilia Bwana usiku na mchana, asubuhi na jioni, akimsihi Bwana, Bwana lionee huruma taifa lako. Watu wako wamepata shida, dunia nzima inahangaika, taifa lako la Tanzania linahangaika. Bwana usiliangamize, zuia tauni. Musa shujaa, mtumishi wa Bwana, alimlilia Bwana, Bwana akasikia, akasema kwa sababu hiyo. Maana baadaye akamwambia, kama kweli Bwana hautalisamehe taifa lako, nami haina haja. Bwana anamwambia, wewe ni mwaminifu kwangu, hawa waliotenda maovu ndio nitakaowadili. Bwana akasikia kilio cha Musa, Bwana akagairi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu anasikia watoto wake wanapomwendea, wanapomlilia, Bwana husikia na kuwatendea sawasawa na mapenzi yake. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 32 aya 36, nasema kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumwa wake, haonapo ya kuwa nguvu zao zimeondoka na ya kuwa habaki mtu aliyefungwa wala asiyefungwa. Bwana apewe sifa. Neno la Bwana linatuambia kwa kuwa Bwana huwaonea huruma wafungwa wake. Anapowaona watoto wake wametaabika, wamehangaika kama wewe unavyotaabika, unavyohangaika, Bwana amekuita katika sikukuu hii, hakukumbushe, hakuonyeshe yeye ni Mungu anayejali. Watoto wake wanapotaabika, wanapokuwa wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali vya mwovu shetani, anasema Bwana uwafungua, Bwana usikia vilio vyao, usikia maombi yao na ushuka kuwafungua watoto wake. Bwana apewe sifa. Na ndicho maana niliwaambia leo ni siku ya maombi. Jioni hilo boksi ambalo umeendelea kuweka mahitaji yenu, dua zenu kwa ajili ya Bwana kuwatendea matendo makubwa na ya ajabu. Leo tutaongea na Bwana na Bwana atasikia, maana yeye ni mwaminifu na wa haki. Na katika hilo kuomba na kupata mambo ya namna hiyo, ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Bwana anaweka angalizo katika jambo hilo. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 aya ya 3. Anasema wewe uyasikize maneno, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au ya yule mwotaji ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Bwana apewe sifa. Bwana anasema tunapoendelea kusafiri kama Israeli walivyokuwa wakiendelea kusafiri mle jangwani, ambavyo na sisi Israeli ya leo tunaendelea kusafiri. Anasema Bwana ataruhusu watakuwepo manabii, watakuwepo manabii, na anasema wewe usisikize sauti ya hao manabii, wala ukaenda kusikia habari za ndoto zao, habari za mambo yao. Anasema kama kutakuwa na nabii wa namna hiyo au mwotaji ndoto, Bwana Mungu anasema hao ameruhusu wawe katikati yenu, wawe na ninyi Waisraeli mnaosafiri kwenda mbinguni. Anasema hao kaeni chonjo, msiwasikize. Nashukuru kwamba wachungaji wamezungumza juu ya iliyotokea Loliondo. Watu wa Bwana walienda kabisa kwa ajili ya kupokea miujiza ya kuondoa shida zao, kuondoa magonjwa yao. Na leo pia watu wanaendelea kwenda kwa hao manabii, maana leo tunao manabii wengi, manabii na mitume wamejazana wengi kabisa kabisa kabisa, na wanatenda miujiza na ishara nyingi kama ambavyo Bwana alisema. Bwana anatahadharisha, anasema hao nimeruhusu wawemo duniani, lakini kwenu ninyi Waisraeli watoto wangu, kaeni makini, msiwasikize watu wa namna hiyo. Mwaka jana nililetewa binti mmoja hivi amefungwa kibwebwe, binti mmoja hivi Binti mtu mzima kabisa, na wakina mama wakamleta. Walipomleta ile dada ananiambia, "Pastor, tumemleta umfanyie huduma huyu binti." Ha? Ana shida gani? Wakasimulia kweli kweli, anaumwa na kadhalika na nini. Shida imekuwa ni nini? Shida ilipoanzia kulikuwa na kongamano huko la mtume na nabii. Kwa hiyo akaenda kule kwa ajili ya kupokea miujiza. Ndipo shida ilipoanzia huko. Ametoka huko sio yeye. Kichaa sio kichaa, ni kama unavyomuona. Kula hali anagusa tunakuonja na maji vivyo hivyo. Ndio maana unamuona amekonda hivi. Binti anayumba, hana nguvu, amekauka kweli kweli. Wanaendelea kusimulia. Nikauliza, yeye haongei? Sema anaongea. Kwa nini mnamnenea na yeye ni mtu mzima? Sema pastor, hakifunguliwa hapo kuongea, hata kama ni radio Deutsche Welle haiwezi kaongea kiasi hicho. Ambia hapana, anapaswa aongea. Anaitwa nani? Wakaniambia. Nikamuuliza, habari yako nzuri, unasemaje, unaumwa ama? Akaanza kuongea, mchungaji, kwa kweli nashangaa kwa nini nimeletwa hapa. Binti akaanza kuongea, lakini anaongea kwa uhalisia, sio binti mwenyewe. Maana baadaye aliwageukia wakina mama hawa, anawauliza, imekuwaje mmetuleta huku kwa huyu mchungaji? Huyu mchungaji si mchungaji wenu, ninyi si washiriki wake. Ni nani aliyewahi kumpatia zaka na sadaka yake akara kama muumini wake? Kwa nini huyu binti mmemleta huku? Mpelekeni kule kwenye miujiza. Maana kila leo amekuwa akipokea miujiza, nanyi mkipokea miujiza na ishara na vitu mbalimbali mmevipokea. Alafu nikageukiwa, mchungaji, tunakusihi, hii ni sadaka yetu tuliyopewa kwa mwaka huu, usitunyang'anye. Tuko chini ya miguu yako, usituchukulie. Maana wao wameenda kwenye miujiza, haujawajui imetoka wapi. Na kwa sababu hiyo sisi tumepewa hii kama sehemu ya shukrani, kama sehemu ya mapatano. Tunakusihi sana usituchukulie sadaka yetu. Hapo ndipo palipo na tendawili tega. Yupo binti wa Yesu, shetani anakuambia ni sadaka yake, usimchukue. Na Bwana amewatahadharisha, amewaonya kwamba kaeni chonjo, shetani mliye naye ni mwerevu sana. Kaeni makini, nisikilizeni mimi muumbaji wenu, Mungu wenu, ninayewajali, ninayewapenda. Wengi wameenda. Juzi kule mtaani kwangu nikaletewa binti mmoja hivyo, sio wa imani yetu, ameenda kule, binti wa watu, amekaa kwenye ndoa muda mrefu, hajapata mimba, kaenda wakampa walivyompa, na mambo aliyofanyiwa na kadhalika na nini. Basi binti wa watu akaja akashika mimba miezi yote 9, akajifungua, akaanza kunyonyesha. Siku hiyo anashika mtoto analia, anashika mtoto kunyonyesha, anashangaa mtoto anatoa ni kichwa cha nyoka na ndimi inatoka kabisa, inaenda kugusa titi. Wewe binti, shika mtoto, rusha mbali huko, ruka, huyu anakimbia. Karusha mtoto wake. Ha! Naenda kunyonyesha nyoka. Akatetemeka, anakimbia, anapiga kelele. Ameshangaa, imekuwaje? Ni kitu gani hiki? Hati leo mpaka watoto wa Bwana wanaoitwa kwa jina la Bwana tunatafuta miujiza na ishara. Kweli ninyi mlio wa Mungu ambao Bwana amewaweka, anahitaji mbariki taifa. Taifa libarikiwe kutoka kwenu. Watu wapokee uponyaji wa kweli kutoka kwenu. Leo wanahangaika watoto wa Bwana. Mchana wa leo anasema wewe, kwa kuwa amekuita kwa jina lake na hao uko nao, usitoke, usisubutu. Wewe ni wa Bwana. Bwana anahitaji uonyeshe Mungu wako alivyo mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Lakini Kumbukumbu 23:14, kwako wewe Mwisraeli wake, kwamba kwa kuwa Bwana anatembea katikati ya matuo yako, anatembea pale katika makazi yako, hapo nyumbani unapoishi, anasema Bwana anataka pawe patakatifu, pawe safi, uchafu wowote ule usionekane. Lakini leo kuna mambo ya ajabu, walio wa Bwana, watoto wa Bwana leo wameweka utakataka na uchafu wa kila namna.
Kwenye miji yao ndipo kumewekwa mazindiko. Madawa yamechimbiwa huko chini ya misingi, wameweka madawa, mazindiko yamefanyika kwenye biashara zao, kazini kwao, wengine kwenye masomo, wameenda kwa waganga, wamewachanja, wameweka vitu vichafu katikati yao, na kwa sababu hiyo shetani ameendelea kuwaonyesha. Familia zimewaka moto, biashara zimeyumba, biashara zimekuwa ni baraa kwao, kazini kumekuwa na shida, kila leo ni shida kweli kweli. Kisa na mkasa ni nini? Anasema wamechafua makao. Bwana wao aliyetaka akae nao, hawaongoze, hawabariki, wameweka vitu vichafu kwenye makao yao. Leo wewe Mwadventista Msabato ni mtu wa kutumia dawa. Unafanya biashara kwamba ni duka, kwamba ni hoteli, unafanya kwa dawa, dawa. Unaweka uchafu wa namna hiyo kweli? Msafiri, mtoto wa Bwana ambaye Bwana anakungoja hakupokee nyumbani, wewe leo ni wa kukaa makao ya namna hiyo? Bwana anakuita katika mkutano huu, anahitaji ufanyike kuwa mtakatifu, makao yako yawe matakatifu. Wewe sio mtu wa kuweka uchafu wa namna hiyo. Wewe ni mtu wa kwenda kukemea na kuondoa uchafu wa hovyo wa namna ile. Madawa yamewekwa, mazindiko yamefanyika kwenye majumba yetu tunapoishi, kwenye miji yetu, kwenye biashara ndo kuna madawa. Tumeenda kwa waganga, wametupa madawa. Kweli sisi leo ni wa kufanya hivyo? Mpaka wanafunzi wamekuwa na shida. Juzi niko kule kabika, kijana fulani kakanijia kadogo kabisa, ka kijana ka watu. Kaliposikia kakashangaa, niambia pastor, naomba Mungu anisamehe. Kwa nini? Nimekuja nikamkuta binti mmoja tangu form 1 mpaka saizi form 2 anatuonyesha kichwa kweli. Ndio anachukua namba namba namba. Kumwambia uwe rafiki yangu na mimi nataka unisaidie nisome nifanye vizuri kama wewe. Niambia kweli eh. Anasema sasa usidhani mimi ni bulebule eh. Nitakupeleka kwa mganga. Na kweli dogo akapelekwa na ile binti kwa mganga. Mganga akamchanja, akamwekea dawa. Kampa 20,000. Sasa nikamuuliza, wewe dogo, 20,000 ulitoa wapi? Si zile ambazo wamenipa nyumbani, zile pocket money ndo nilijibana bana hivyo nikampelekea, kanichanja, akaniwekea dawa. Baada ya hapo niambia ndo nimekuwa mjinga kuliko. Na nimekuwa na uhasama baina yangu mimi na yule binti. Maana anasema mimi ni mchawi na mchawia. Hataki kuniona. Ananitangaza vibaya kwa watu. Mchungaji, sina amani hapa nilipo. Na ndo ninaferi sana. Mpaka watoto vijana wadogo wa namna hii leo na wao wamekuwa wa ajabu. Maana wengine wanajifunza hata kwa wazazi wao. Bwana anasema ondoa vitu vichafu, takataka za namna hiyo hazipaswi kuwa kwa watoto wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anahitaji makao yako yawe matakatifu yaliyotulia, ili majeshi ya malaika wa mbinguni kama anavyosema kwenye Zaburi ya 34 6 na 7 na 8 wafanye makao pale nyumbani. Miji yetu ilikuwa sio ya kuingiliwa ingiliwa na mashetani. Wachawi wanaingia, wanakuja kucheza. Wanaanzaje kuja kucheza pale? Miji ya ninyi wa Adventista ilipaswa iwe ni sehemu za kuangalia. Wachawi waambizane, waangalie, chora ramani vizuri, usije ukakatiza kwenye ule mji. Maana pale kuna sumoaku, pale kuna ulinzi, pale hapapitiki. Lakini leo ndiyo masehemu yanayochezewa na mapepo, ndizo sehemu wachawi wanazokaa na kufanya mikutano yao. Kwa nini? Kwa sababu tumemfukuza Bwana. Tumeweka uchafu katikati yetu. Tumeweka uchafu kwenye ofisi zetu, kwenye biashara zetu kuna uchafu. Tumeweka uchafu kwenye miili yetu. Na ndio maana wengi hata wanaomba hawajibiwi, maana kuna uchafu, kuna miungu migeni katikati yao. Wanakuja mbele za Bwana kujionyesha kana kwamba ni wa Bwana, lakini wanaye Bwana mwingine. Katika makambi haya Bwana anahitaji akuokoe.
Anahitaji hizo takataka, hivyo vitu vya hovyo uviondoe ili afanye maskani pamoja nawe. Maana kabla ajaja kukupokea lazima kwanza afanye maskani pamoja nawe. Haja akae hapo nyumbani, umfahamu alivyo Mungu wa kweli, wa pekee, Mungu mweza, Mungu mwenye uwezo. Lakini jambo lingine analolizungumza mchana wa leo ni swala la ukarimu kwa watoto wake. Swala la ukarimu. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura ya 4 aya 43, nasema na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie iki watumia? Niwatindikie iki watumia? Lakini akasema, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Bwana apewe sifa. Hajanyamaza. Nyakati wa Pili 31 aya 10 anasema, Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaeleza Bwana anatoa visa akieleza juu ya watu wake namna wanavyopaswa kuishi kwa kuwa wakarimu. Tumeanza na mjane wa Sarepta. Huyu mjane Bwana anatuma mtumishi wake aende kukaa pale Elia, na anapofika anamuomba, mama, samahani, nisaidie maji ya kunywa. Mama wa watu anatembea, anaacha kuokota kuni, anafuata maji. Anapotembea kufuata maji, Elia anamwambia, samahani, njoo na kipande kidogo cha mkate, mwenzio nina njaa kali, maji hayataweza kunisaidia peke yake. Mama anageuka anasema, mtu wa Bwana, laiti ungelijua hivi vikuni ulivyokuta nimeshikilia hivi viwili, nilikuwa niende nipike ili tule tufe mimi na mwanangu, maana kuna kaunga kidogo na mafuta kidogo, ndivyo vilivyobaki. Na mlo wa mchana huu ndio mlo wa mwisho, baada ya hapo tutakufa. Bwana anamwambia, nenda ufanye kama nilivyokuambia, maana ni hakika yale mafuta hayataisha wala unga hautaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama akalipokea lile neno, akaliamini lile neno, na kweli akaenda akafanya vile. Wako wapi leo wajane kama huyu mama? Wako wapi leo wakina mama kama huyu mama wa Sarepta, watakaosimama imara kuhakikisha wanaitegemeza kazi ya Bwana, wanawahudumia watumishi wa Bwana? Leo kumekuwa na shida hata kurudisha, kutoa sadaka tu ya shukrani kwenye makambi. Tunapigiwa kelele mpaka basi. Nakuta hapa kuna goli, sijui ni goli la shilingi ngapi? Ni milioni ngapi, Pastor? Ni milioni 4 ngapi? Milioni 4,300,000. Kwa watu hawa kiasi hiki milioni 4. Lakini na zenyewe ni shida. Watu wamepokea milioni za fedha kwa mwaka, lakini kumrudishia Bwana hizo milioni 4. Nilikuwa nauliza wale wa Dar es Salaam kwamba ninyi wengine mmekaa kwenye mitungi ya gesi kwa mwezi mzima, na kwa siku tu fedha unazozitoa kwa ule mtungi ni nyingi sana. Lakini wengine Bwana amewajalia kutokugusa mitungi ya gesi. Mliguswa na korona, lakini Bwana akawatendea matendo makubwa na ya ajabu. Mmeshuhudia wenzenu wanakufa kwenye vyumba mlivyokuwemo. Wewe Bwana amekuondoa hu mzima kabisa na amekupa mali na ulinzi. Unamshukuruje Bwana Mungu wako? Ni mkono wa Bwana. Haya tunafanya. Unadhani hii sanitizer inaweza ikasanitize kweli kweli corona? Mimi nilipokaa nikaifikiria corona jinsi ilivyo, kwamba mwingine akipiga chafya, akikohoa, sijui akifanyaje, nikagundua ni jambo kubwa, jambo gumu. Ni Mungu peke yake ndiye anaweza akatenda muujiza huo. Na hiyo ndio niliyowaambia nikiwa pale Kurasini, nafikiri niliwaambia kama sio wale wa idara. Nchi nyingine wote hawajawa na makambi kwa mwaka huu. Nchi nyingi duniani. Kuna Wairaki walikuwa wanatufuatilia tulivyokuwa live. Wa Saudi Arabia, USA, Wa London, sehemu mbalimbali, walipokuwa wanatuangalia hivi wanashangaa, wanajaribu kuandika, wanauliza, pastor, hivi hiyo kitu ni ekti ama ni kweli? Is it true kwamba ninyi wa Tanzania mnaweza kukaa hivyo mkaendesha mikutano kabisa kabisa na mkamaliza vizuri? Ambia yes. Unachokiona sio ekti, ni kitu ambacho ni mbashara, ni live. Mmoja akasema kwa kweli inabidi tuambie viongozi wetu huku USA waondoke, hawa London huku waondoke, watume watu waje Tanzania wafanye research. Ninyi mna siri juu ya huyu mdudu anayetesa dunia. Maana huo mchezo ukifanyika huku kwetu watu hawatakufa, watapukutika. Yaani nakwambia ni zaidi ya kifo cha kawaida, watu watapukutika. Lakini sisi leo Bwana ametendea matendo makubwa ya ajabu, ambapo wengine hizo fedha ungeziacha ungekufa, hizo mali ulizo nazo. Na leo Bwana anakuambia mwanangu, nina kazi nyeti. Wapo wengine wako huko mbali hawajapata tumaini ulilo nalo, ninahitaji waokolewe. Toa fedha, rudisha shukrani, ili na wale waende wabarikiwe kupitia hii fedha yako. Bado ni ngumu. Unaona, huu kwa kweli ni unyang'anyi. Nitawezaje kuitoa laki yangu, milioni yangu niitoe kweli iende kwa mtu? Lakini kwa waganga leo zinaenda milioni za fedha, yanaenda malaki ya fedha. Katika sikukuu hii, Baba muumba wa mbingu na nchi anahitaji uwe mkarimu, anahitaji tutoe kama anavyotuambia kwenye kitabu cha Nyakati, tutoe mpaka kuwe na hazina kweli kweli katika kanisa la Bwana. Nimekuwa nashangaa hivi sisi wa Adventista tumekuwaje siku hizi? Kanisa kama hili unakuta halina akiba ya milioni 5, milioni 10. Yaani hata ikija 100,000 tubaki tunaanza kushauriana namna ya kutoa 100,000. Kanisa la namna hii kweli ni la kushauriana kutoa 100,000? Bwana amewabariki huko, mnapata faida nyingi kiasi hicho, kiasi kwamba hii ilikuwa ni fedha tu ya mwanaume mmoja au mama mmoja kujitoa. Anasema mzee, umesema tubaki, shida ni nini? Jamani, kuna 100,000 hapa inahitajika, sijui kutuma mtu kwenda kwenye semina nini na nini. 100,000. Yaani 100,000 ndio umetubakizia. Inahesabiwa mtu mmoja anatoa. Tutawatoa wapi leo watu wa namna hii? Lakini kwenye masherehe ambayo leo ni ndoa zinafungwa zimalizi miezi miwili mitatu, tunatoa laki za fedha. Ila kwa kazi ya Bwana hatuthubutu kufanya jambo la namna hii. Mwaka jana nilibarikiwa na mama mmoja. Tulikuwa na kamimbari ka ajabu ajabu hivi. Kalikuwa kwa kweli ka namna yake, miti hivi na kadhalika na nini. Nilipokaangalia nikaambia mwaka huu hatutumii mimbari hii kwenye makambi. Ha? Pastor, unazungumza jambo gani hilo? Ndio hilo nililolizungumza. Hiki hakitatumika, tutatumia mabanzi na manini nini haya. Hako kanapigwa chini. Sema pastor, hivi umesahau kwamba mwaka huu kuna nini? Yaani hili dude linaloendelea ulijui? Sema hilo nalijua vizuri kabisa. Sasa itakuwaje na corona hii? Unajua kabisa watu saa hizi hawaendi huko na nini na nini, shida hii ndio tubomoe tutengeneze mimbari nyingine. Na kusema ndo wakati wake huu. Haka mtakakuta katabomolewa. Kulikuwa na shujaa wa Bwana asema, yani pastor, mimi umenichelewesha siku nyingi, kila napopita nakaona naona kinyaa. Yaani wewe toa ruhusa tu kwamba kabomolewe, kama kesho utakakuta. Mwambie nimetoa ruhusa kabomolewe. Na kweli kesho naenda nakuta jamaa alishapiga chini kote na wengine waliokuwepo mashujaa wa Bwana. Watu wamejitoa, wenye tofali zao wameleta, wenye fedha, mafundi wanasema mimi nimejitolea kuja kujenga bure, kila mmoja aliloweza. Na hapo wengine wamekataa kabisa. Yaani umekuwa ni kubishana. Kila anasema haiwezekani kufanya hivi. Tena anasema tujenge cha kisasa. Huu ni wakati wa kujenga kweli mimbari ya kisasa. Tulivyomaliza walipoishia hapo, haya. Baadaye mama mmoja akapata taarifa, akanipigia simu, Pastor, nimesikia kuna moja mbili, ndio. Oh, uko wapi? Niko hapa nimekaa. Akaja akamuuliza fundi fedha zilizokuwa zinahitajika za mabati za nini, sijui milioni ngapi hizo. Dada wa watu alishika pochi yake, hesabu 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 hizo hapo. Ananiambia, Pastor, kama kutakuwa na uhitaji wa lolote usije ukasumbuka kuja, nipigie simu tu.
Nitakimbia mimi mwenyewe haraka sana. Baada ya hapo yule mama ananiambia, hivi pastor, mna mpango gani juu ya huu ukuta huu? Maana kila tunapoendesha makambi watu wanapita hapa barabarani, watu wanageukia kule. Ambia mama, ni fedha. Yaani kukawa na fedha tunapiga ukuta hapo. Fedha. Mungu ameniokoa na corona, fedha. Fundi yuko wapi? Haongea na fundi na watu wenye magari hapo. Tayari wakapewa fedha. Magari yakaanza kumimina, kumwaga tofali. Simenti zikaletwa, mafundi wakaingia kazini. Ndani ya wiki moja wale Ijumaa wanakuja kufungua kambi. Wengine walikuwa wapotee kabisa eneo la kambi. Maana walichokikuta hawakuamini. Mafundi wako juu wanaendelea kumalizia ukuta, na huku ukiangalia ni mwemwele, ni marumaru zinawaka hapo, vitu vimewekwa vizuri. Hawa wanajiuliza, hivi vitu vimebebwa sehemu vikabandikwa ama vimefanyikaje? Mama ameamua kufanya jambo hilo. Anasema wengi wameacha milioni zao, wameacha fedha zao, wengi wametumia milioni nyingi kulipa mitungi ya gesi. Iweje mimi ambaye Bwana amenilinda, amenitunza, amenipigania kiasi hiki, kwa nini nisiache alama kwa kazi ya Bwana? Leo tunahitaji Mungu atukarimu mbingu, Mungu atukarimu afya, atukarimu uhai, maisha mazuri. Yeye anaposema wanangu, leteni katika hazina yangu kuwe na chakula, ili unapotindikiwa nami nitajua namna ya kukubariki. Unaona ni hasara. Katika sikukuu hii, katika makambi haya, Mungu wako, Bwana wako anasema kwa kuwa amekupa hizo mali, na kwa kuwa wewe ni wake, na kwa kuwa anakujali, anakupenda, amekulinda mpaka katika sikukuu hii, mletee sadaka ya shukrani. Kuwa mwaminifu wa kumrudishia zaka na sadaka, umjaribu uone kama atakufungulia milango na mibaraka ya mbinguni. Hata yale unayodhani hayawezekani, yale yanayokupa shida, Bwana atakutendea matendo makubwa na ya ajabu. Jambo lingine tunapoelekea mwisho ambalo Bwana analihitaji sisi watoto wake tulifanye ni katika kitabu cha Zaburi. Ukisoma Zaburi sura ile ya 84 aya 11, anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima watoto wake kitu chema waendao kwa ukamilifu. Bwana apewe sifa. Mungu wetu anatuhitaji sisi watoto wake tuende kwa ukamilifu. Bwana atukuzwe. Leo wengi wetu tumekoswa uadilifu, tumekoswa uaminifu, tumekuwa ni watu wa ajabu. Viongozi wametafuta watu waaminifu, watu waadilifu. Ni nani atakayesimama leo awe mwadilifu, awe mwaminifu wa kuaminika, ambaye atafanya kwa uaminifu kabisa, hata kama watu hawapo, lakini ni mwaminifu, kana kwamba yuko kati ya umati huu, yuko mbele ya watu mamilioni wanamuona, kumbe yuko peke yake. Lakini kwa sababu anamjua Mungu wake, kwa sababu ni mwaminifu, kwa sababu ni mwadilifu, atasimama imara, atahakikisha kila jambo analifanya vizuri kabisa. Leo watu wa namna hiyo wamepotea. Wengi wawe kazini wamekuwa ni wezi, wana michongo, wana madiri wanayoyafanya. Wanasema ukipata nafasi itumie, wanazitumia nafasi kwa wizi. Taifa limepata shida mpaka Waadventista wa Sabato ambao tulipaswa tuwe waaminifu, tuwe waadilifu. Taifa lijivunie kuwa na watu wa namna hii, lishangilie kuwa na watu wa namna hii. Lakini leo ndio watu wanaofanya vitu vya ajabu, vituko, matendo makubwa ya kustaajabisha. Katika makambi haya Bwana anakutafuta. Bwana anakutafuta. Anatamani umtafute kama anavyozungumza, anatamani uweze kumtafuta yeye Bwana ili akutendee matendo makubwa na ya pekee kabisa kabisa.
Ukisoma Nyakati wa Kwanza 28 aya 9, anasema Suleimani anamuhusia mwanaye hapa, anamwambia hivi. Daudi anamuhusia Suleimani mwanaye, anasema nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana. Bwana asifiwe. Anasema ataonekana nawe, nawe ukimwacha atakutupa milele. Ndugu zangu, tunapoenda kufika mwisho mchana wa leo, Bwana anasema ana shauku anapoona watoto wake wakimtafuta, watoto wake wakihangaika kutafuta ni yapi yaliyo mapenzi ya Bwana wao, ni yapi yaliyo matakwa ya Bwana wao, Mungu wao anataka wamfanyie nini. Daudi anamuhusia mwanaye Suleimani, anamwambia mwanangu, ukiwa mwaminifu, ukiwa mwadilifu, ukaisikia sauti ya Bwana, ukamtafuta Bwana, Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana ataonekana kwako, Bwana atakubariki, Bwana atakuangazia nuru ya uso wako, maana huwatafuta watu wa namna hiyo wanaompenda kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote, kwa akili zao zote. Mwanangu, uwe makini, mtafute Bwana, kwa kuwa Bwana ndiye amekuweka duniani. Nawe mchana wa leo Bwana anakuambia, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuweka duniani, ndiye anayefanya unatembea, ndiye anayefanya unafanya kila jambo unalolifanya. Mchana wa leo, mchana wa leo, sikia sauti ya Bwana inavyosema. Tusome wote katika kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 116 na aya ya 7. Zaburi sura ya 116 aya ya 7. Anasema, nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea kwa ukarimu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtunzi wa Zaburi yeye baada ya kuiangalia yote hayo alihitimisha kwa kuiambia nafsi yake kwamba nafsi yangu, rudi, rudi, rudi rahani mwako. Ninajua ni kweli wengi wetu tumehangaika, wengi wetu tumeumia, wengi wetu tumepatwa na shida na matatizo mbalimbali. Ni kwa sababu tuliondoka rahani mwa Bwana. Ni kwa sababu tuliacha mapenzi ya Bwana, ni kwa sababu tulimfukuza Bwana katika vituo vyetu, katika makazi yetu, tukaweka uchafu katikati yetu. Mioyo ikawa na hofu, mioyo ikajawa woga, mioyo ikajawa mashaka, shida ikaingia kwenye ndoa, shida ikaingia kwenye biashara, kwenye familia, kazini kwako kukawa na uhasama, kukawa na shida, kukawa na vita, biashara zikayumba, mashetani yakachukua mali zako na mambo mengine yote yakafanyika. Nasema ni kwa vile uliondoka rahani mwa Bwana. Mchana wa leo Bwana anahitaji urudi rahani mwake. Anasema yeye ni mwaminifu, amekufanyia kwa ukarimu, amekukarimu muda huu mchana wa leo. Unapoisikia sauti yake ni ukarimu, Bwana amekukarimu. Yapo mabilioni ya watu waliokuwa na hamu na shauku ya kuisikia sauti ya Bwana ikinena, kulisikia neno la Bwana masikioni mwao, lakini hawajalisikia. Wewe uliye muovu kiasi hicho, nami Bwana amekukarimu tena mchana wa leo. Hujue ni wapi ulipopotea, ni kwa nini hayo yalikusibu, na mchana wa leo anakuita. Anasema, mwanangu, rudi, rudi rahani mwako. Ile raha bado ipo, nimekutengenezea raha. Mimi ninakujali, mimi ninakupenda, ninaendelea kukukarimu kiasi hicho ili ufanye maamuzi, utembee, uje rahani mwako. Lakini mchana wa leo anasema, Bwana, nimesikia sauti yako, ni kweli nilitoka rahani mwako, yamenipata ya kunipata, nimehangaika, nimepata shida, nimeteseka, nimeumia, nimelia. Mchana wa leo Bwana, nakuja rahani mwako, nipokee Mungu wangu kwa ukarimu wako ulionitendea. Kweli umenirudisha rahani mwako, nakuja rahani mwako Bwana, nipokee. Kwa nini usisimame wewe unayefanya maamuzi ya namna hiyo mchana wa leo? Oh, Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana mchana wa leo.
Mchana wa leo tena najua wapo wale ambao wamelisikia neno la Bwana na wanatamani kutoa maisha yao kwa Bwana. Kama ambavyo tumeendelea kuwatangazia, kutakuwa na ubatizo mkubwa kabisa katika sikukuu hii ya vibanda. Na wewe mchana wa leo unasema, Bwana, nami ninaamua, nahitaji kuja rahani mwako, nahitaji niipate raha na kuja kwako, nahitaji nifanyike kuwa kiumbe kipya. Popote ulipo, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako wewe unayejitoa mchana wa leo kwa ajili ya ubatizo, punga mkono wako popote ulipo. Onyesha Bwana kwamba kwa kweli umefanya maamuzi ya kufanyika kuwa kiumbe kipya. Urudi rahani mwa Bwana. Matatizo ambayo shetani ameendelea kuyaweka katika maisha yako, Bwana ayaondoe, huwe katika raha yake. Nyosha mkono, nyosha mkono pale ulipo. Nyosha mkono. Bwana awabariki sana.